When you call me my sweetheart, una viji macho gololi zigo kabati.
Inakuwaje mtu wangu, kama kawaida, this is it. Mimi naitwa Baba Mlezi harmsmunga the multi talented, na siku zote ukipenda e bwana unanitaga nani? Lakini isiwe kesi. Sasa hivi niko maeneo ya Kilifi, sehemu fulani amazing inaitwa Baobab Cottages hapo hapa tu mjini Kilifi. Nimepatana na wasanii na sasa hivi niko naye hapo msanii ambaye atakuwa anaweza kujitambulisha na tuzidi kusonga pamoja. Lako la msingi ni kukumbusha, iwapo hauja subscribe sasa hivi fanya himo subscribe, hakikisha kwamba una comment na like na una share kama kawaida. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Sasa hivi ni fursa uweze kutazama video hii. Karibu sana. Inakuwaje brother?
Si mambo poa sana.
Mambo fit.
Yeah, mambo yente, mambo bwize. Yo yo.
Alafu jamaa, wasanii wa siku hizi mna misemo sana tofauti na wasanii wa zamani. Utasikia msanii anakuambia mambo yente, mambo bwize, manake labda wa nini?
Ah, hiyo yote bwana inamaanisha tu kitu kimoja, yani poa. Yeah.
Yani fresh.
Yani fresh barida. Yeah, kama Steve Simple Boy anavyosema. Fresh barida. Yo.
Alafu inaonekana kwamba Steve Simple Boy anakuwa kama mentor wako kistyle vile.
Ah, sio kwamba anakuwa mentor, lakini sema kuna zile as in maneno mtu anaweza toa as in ya ukakachap nayo, unaona kuna venye ana vibe. Yeah.
Tuanzie kwa introduction brother, wanakuita nani?
E bwana, mi wananiita kama H Meddy. Yeah.
Meddy. Wewe una deal na nini sana sana pale kwenye YouTube, like YouTube, kitu gani ambacho unakiweka sana kwenye YouTube?
Yeah, so mimi kitu yenye nadili nayo kwa YouTube, mi bwana ni mwanamuziki. Yeah, mi nafanya as in kind of bongo songs, yeah, hizo ndo zenye mi nafanya. Yeah.
Labda pengine umesema unafanya kind of bongo songs pale, ni kitu gani ambacho unakizingatia sana kwenye utunzi wako wa muziki?
Kitu chenye mi nakizingatia kwenye utunzi wangu wa mziki as in ni kuhakikisha ninatunga as in vitu venye ukiangalia kwa sababu vitu as in vitu venye vinaendana na life ya watu wenye wanapitia, maybe kama ni mambo na mapenzi, then unapata kwenye mapenzi kuna stories za watu kuumizwa nini, kutendwa, kuachana, vitu kama hizo. Pia kuna kulabata, unaweza pata kuna watu kwenye relationship yao, yani unapata wana vibe furaha kama yote. Yeah, so vitu kama hizo. Yeah.
Alright. Labda pengine tutakuwa tunakuja katika swala hilo baadaye, lakini sasa hivi tu tujue na tuelewe. Safari yako ya muziki imekuwaje, like your experience from the beginning of your music mpaka sasa hivi mambo yamekuwaje labda?
Mi naweza sema kwenye safari yangu mambo bana si rahisi kama venye watu wanafikiria. Ya mziki una challenges, una challenge nyingi sana kwa sababu ukiangalia mimi kwanza mziki niliingia kwenye industry hapo season ya corona, that is 2020. So hapo hivyo nilikuwa na attend studio sessions, lakini unapata ni ile unaenda una rekodi, lakini ngoma yako huwezi pewa. Kwa sababu gani? Hauna ile doo ya kuwa utamlipa producer ndo akuachie ile ngoma yako, unaona. So ni ile unapata, alafu ukizingatia mimi bado ni mwanafunzi, unaona. So yeah, hadi sai niko mwaka wangu wa mwisho form 4.
Hadi sasa hivi.
So unapata yani kuna ile challenge yenye upande wa pesa yani inakuwa ni noma, so rahisi kivile. So as in by the time umalize kama project moja, unaona inaweza chukua kama miezi ya kuhesabu. Yeah.
Labda pengine ushawahi kutoa video?
Kwa sasa hivi na focus na audio, upande wa video sijajipanga kufanya, lakini naona ninaelekea hiyo side.
Alright.
Yeah.
Tuzungumzie swala zima la kwamba wewe ni mwanafunzi na vile vile wewe ni msanii. How do you manage kupiga buku na vile vile pia kuendeleza mziki wako, kuhakikisha kwamba mziki wako haufeli?
Kwa mfano nikiwa kama shule, kwa sababu mi niko in a boarding school. Yeah, so nikiwa shule unapata weekdays. Weekdays hizo hapo unachapa book nini, alafu ukiingia weekend hapo hivyo kuna Saturdays. Saturdays kwetu shule huwa ni siku ya entertainment. As in na SDA, as in hiyo ni self directory activities. So unapata huwa natumia ule muda kwenye utunzi wangu na mazoezi, vitu kama hivyo. Yeah.
Tuzungumzie ngoma yako Doro, hii ngoma Doro ambayo ulirelease sio kitambo sana. Mbona Doro?
Doro hii ni ngoma yenye inamsifia mwanamke mzuri tu fulani hapo hivyo. Yeah, as in short ni mtu mwenye Tuseme kwenye hiyo storytelling yake ni mtu mwenye yani mahaba yake ni ile ninafeel kinoma, so ni kama ile na appreciate venye yuko na mapenzi yake kwangu. Yeah.
Right. Labda pengine baada ya kusema kwamba unataka kuanza mziki, wazazi walikuchukuliaje ikizingatiwa kwamba wewe bado ni mwanafunzi?
So mimi kitu ya kwanza kabisa wakati naingia kwenye industry, sikuwaambia kama okay, mimi sahii nataka nianze usanii. Yaani ni ile niliamua tu acha nifanye, alafu wao wakija wakijua tutaona reaction yao itakuwaje baadaye. So mi nilifanya, lakini by the time, kwa sababu siku after kufanya hizo ngoma zangu, ngoma ya kwanza hiyo ilikuwa inajiita Tukusa. Yeah, so kufanya hiyo ile kuitoa kuweka kwa social medias vitu kama hizo, napata majirani wako kwa hizo social medias na ni watu wenye wananifuatilia. So ilivyotoka wakasikilizishwa. By the time mie hata sikuwa nyumbani, nilikuwa nimeenda shule. So nilivyokuja ndo unapata ni ile akaniuliza, ah, kwani siku hizi unaimba? Unaona, ndo nikaanza kuwasimulia sasa venye kunaenda.
Upo katika management yoyote labda pengine?
Kwa sasa hivi mi nipo kama one man army. Yeah, sipo kwa management.
Kila kitu ni wewe, kila kitu.
Yeah, kila kitu ni mimi, kulipia studio, shootings zangu, vitu kama hizo, yeah.
Okay, ni vipi umeweza kujibrand wewe kama msanii ili kwamba at least kule nje uonekane na muonekano wa kisanii?
Okay, kujibrand, ukiangalia unapata mtu, let's say tuchukulie mfano wa boda, mtu kama boda kwenye kazi zake yeye ni mtu mwenye ata socialize na maboda wenzake ndo apate kama ni hizo squad hizi vitu kama hizo. So mimi nikiwa kama msanii nilihakikisha nashikana na wasanii wenzangu, unaona, wenye ni mabeshte azina watu wa karibu, kuna kina kama Moscow Kenya, kina HB, kina Medallion, watu kama hao. So unapata ni ile ukisocialize na wao watu wenye wamejiundia majina, unaona, ndo unapata ile kujulikana kiasi, yeah.
Alright. Ulivyokuwa ukianza mziki, labda pengine ni vitu gani ambavyo uliviconsider kabla uanze mziki wako?
Okay, kitu yenye nilianza kuconsider, nilianza kuangalia as in vile vitu venye watu wanafanya ndiposa wapate ile as in kusukuma zile ngoma zao, unaona. Alafu pia unaangalia kuna utunzi, kwa sababu unaweza ukapata ngoma iko sawa upande wa beat, lakini ule utunzi as in mashairi yakawa yako down. So hiyo pia ni kitu yenye mi nazingatia na najikakamua zaidi kuhakikisha utunzi wangu unaendana na hii maisha yenye imefikia kwa saa hii.
Alright, tukizungumzia kuhusiana na soko la mziki hapa nchini Kenya, wewe unalipataje na tukiangalia pia bado unauanza mziki, unadhani kwamba is it something ambacho mziki unalipa ama pengine unafikiri kwamba kuna pahali utaenda give up ukidhani ukisema kwamba mziki haulipi?
Kwa mimi, kwa sababu unajua kwenye biashara, kwenye mwanabiashara yoyote lazima kutakuwa na ile kuinvest, unaona. Na wakati unaanza biashara ukiinvest, usitarajie kama as in ile mara ya kwanza utapata mafanikio. Mafanikio ni kitu chenye kitakuja baadaye after zile investments zako zishaanza kukupatia, unaona, kakitu. So kwa saa hii naweza sema mafanikio sijayapata kivile, lakini kuna matunda ninakula ndani yake, kwa sababu ukizingatia saa hii kuna show yenye nilifanya juzi, so hiyo ni kakitu iliingia, yeah.
Na labda pengine show hii unaweza ukamwambia mtazamaji pale ilikulipa kama hela ngapi ama ni mambo yako tofauti?
Kwa saa hii siwezi eka wazi kama ilinilipa, lakini as in kama ilinilipa how much, lakini naweza sema ni pesa yenye ilinifurahisha kwa sababu kipindi cha kuwa nifikie kukubali kufanya kazi yako, kwa sababu pale sikujipeleka mwenyewe, niliitwa. So kitambo nifikirie as in nikubali kufanya kazi yako, bila shaka yale malipo yako yatakuwa yameniridhisha. So ni kitu chenye kiliniridhisha.
Alright. Kwa jamii labda pengine ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya na mziki wako ili kwamba jamii waelimike, ama ni vipi unaweza unaelimisha jamii kupitia mziki wako?
Kuelimisha jamii kupitia mziki wangu, hasa ukizingatia katika utunzi, kwa sababu unapata mziki ni ikiwapo kama mojawapo njia ya kuwaelimisha wanajamii, unaona. So kuna Yale matunzi yenye utakuwa nayo ambayo yani mtu akiyasikiza hivi kwenye ngoma yako anajua yes, kumbe hii kitu hii ni mbaya na hii kitu hii ni nzuri, acha nifuate hii. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na swala zima sasa hivi la wachungaji wetu ambao wanatoka hapa tu Kilifi County. Tuanze na mchungaji Mackenzie ambaye ni mchungaji ama alikuwa mchungaji wa kanisa la Good News kule. Alafu vile vile mchungaji Ezekiel ambaye pia ni mchungaji ama ni kasisi katika kanisa ya New Life. Unawazungumziaje watu wawili?
Tukianza na Mackenzie. Mi naweza sema bana, hii story yake yenye nimeisikia ya mambo na mauaji hivyo vitu kama hizo, mi naweza sema si kitu poa, kwa sababu ukiangalia as in vitu kama mauaji, unaona, si kitu fiti. So mi naweza sema as in kama maybe hiyo issue yenye ilikuwa inaendelea it's a true story, then anafaa hata maybe akitoka huko aliko, maybe kama ataruhusiwa kuendelea na hiyo service yake, then vitu kama hizo anafaa kuavoid, kwa sababu ukiangalia ni watu wengi wenye wamepotea. Yeah.
Alright, na tukirudi kwa mchungaji Ezekiel.
Mchungaji Ezekiel bwana,
Ama we ni muumini wa mchungaji Ezekiel kwa sababu unayauma uma sana.
Mi mbona bwana si muumini. Kwanza mimi kiufupi kwa saa hii sipo kwa dini ya Kikristo. Kwa Uislamu kidogo hapo nimebase kiasi ya, kwa sababu ukiangalia hata maadili yangu kiasi yanafuata ile dini. So kuhusiana na Pastor Ezekiel, yeye pia ananizingua kwani kwa sababu unajua as in, kwani hakuna venye unaweza ombea mtu tayari akawa sawa mpaka utumie maji na kitambaa. Wajua kuna vitu vingine vinakanganya.
Maji ile ni kwa sababu ya imani kwamba maji na maji yalitumika hata kwenye vitabu vitakatifu. So labda pengine maji yale yana upako fulani. You never know.
Hata kama lakini tukiangalia as in stories za Yesu wakati wa uponyaji wake, unapata kuna wakati aliponya kipofu na yeye alimshika tu kwa macho akapoa. Sasa sikuona vitu kama maji, lakini kama ndo njia yake yenye anatumia yeye katika uponyaji, basi acha aendelee, lakini sometimes inapatiana headlines kwa watu. So yani kuna vitu venye watu wanakushukushuku navyo ambavyo ya.
Niseme asante sana. Labda pengine tukimalizia, sasa hivi tuambie wewe unamfuatilia sana msanii yupi hapa nchini Kenya na ni msanii yupi ambaye labda pengine siku moja ungetaka kufanya naye kazi, na pia vile vile utakuwa unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho ungependa kuambia wale wasanii wengine ambao wako pale chini wanakutazama na yule mtazamaji sasa hivi.
Okay, mi kwa saizi bwana, mtu mwenye namfuatilia kwa sana Masauti. Ya Masauti naona mziki wake si mbaya, anafanya vizuri huyu jamaa kwenye industry. Ya, na pia kuhusiana na wasanii wenzangu wenye tupo kwa industry, mi ningesema kwa wale wasanii wakubwa wenye wamegrow kutuliko, ya bwana, wasiwe na ile dharau ama tuseme sijui tuseme ni maringo fulani ama ni nini. Unapata unaweza fuata mtu unaona maybe kwa crowd, kama maybe ametoka show, vitu kama hizo, umeattend kwa show yake, unaona ile ukipatana naye pale, yani unapata ana vibe na wewe kinoma, lakini atakuachia namba yako, unaona. Sasa hapo ukija ukimtafuta kwa simu maybe, unaona ile ndo ukitaka kuongea naye ndo pale sasa unaona the real msanii mwenye alikupatia namba yake, kwa sababu utakula blue ticks, si mchezo. So mi naweza sema watu wane support kwetu sisi wenye tunaanza, ya, kwa sababu hata wao wakati wanaanza walipewa support tu na watu, so ndo wakafikia kwenye wako. So ni vizuri kutoana support, yeah.
Right, mimi niseme asante sana brother. Labda sasa hivi muelezee tu pale mtazamaji, tunakupata vipi na labda pengine muziki wako unapatikana wapi na wapi?
Yeah, mimi kwa saa hii mziki wangu unapatikana kwa YouTube. Yeah, unaweza nipata hapo YouTube kama official H MEDDY, na pia unaweza nipata kwa Instagram kama official, I mean HMEDDYKE. Alafu pia kwa TikTok pia unaweza nipata kama official, I mean HMEDDYKE.
Alafu pia kwa Facebook unanipata kama HMEDDYKE. Yeah.
Niseme asante mwanangu, labda tuweze kuchia kiasi hapa ili kwamba tukaweze kuburudika kidogo. Bwana, asante sana, lakini mimi napiga tama kidogo hapa. Till next time ambapo tutakuwa tunakutana. Naitwa Baba Mlezi Harmsmunga and this is Radio Kaya Digital.
Zidisha madawa uye we mtoto potoro toro we unanifanya kolo kolo we mtoto potoro toro we unanifanya kolo kolo we mtoto potoro toro we unanifanya kolo kolo we mtoto potoro toro we unanifanya kolo kolo. Mimi napenda tabasamu lako my baby, nikikutazama napata furaha.